Saa ya Uamsho.
Jina yangu ninaitwa Mchungaji Peter Mahenge, nimeokoka na mpenda Yesu, na huu ni mwaka sasa karibu wa 10 na kitu kwenye huduma hii ya uchungaji, na ninamtumikia Mungu katika kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God chini ya Bishop Dr. Lawrence Kameta kwenye ushirika wa Amani Christian Center hapa Tabata Chang'ombe. Ndipo ninapotumika kwenye nafasi hii ya uchungaji msaidizi, na ninamshukuru Mungu pia nimekuwa ni mhubiri wa Injili ambaye ninahubiri maeneo mbalimbali. Nimekuwa mhubiri wa mikutano ya Injili ya nje kwa neema ya Bwana, lakini kwa neema ya Bwana nimekuwa mhubiri kwenye makongamano mbalimbali, semina mbalimbali ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo ninaamini kwa dakika hizi, ndugu mtazamaji wangu, ninacho kitu kizuri ambacho kitakujenga na utakutana na Mungu mkuu mwenye uwezo. Na ninaomba mapema, yawezekana nikasahau pale pale mbele, lakini mapema nikupe pia mawasiliano yangu. Yawezekana ukahitaji maombi, ukahitaji maombezi, lakini ukahitaji ushauri. Mimi ninapatikana kwa namba mbili kubwa. Namba yangu ya kwanza ni namba ya Voda 0766 45 89 24, 0766 45 89 24. Na hata hapo chini ya skrini yako utaiona hiyo namba itakuwa ikipita hapo. Lakini namba yangu ya pili ni namba ya Tigo 0659 59 22 95. Tarudia tena japo inapita hapo unaiona, lakini acha nirudie tena kwa faida ya yule ambaye anaweza akaandika wakati nahitaji. Namba ya Tigo ni 06 59 22 95. Hiyo ndio namba yangu ya Tigo, napatikana kwa mawasiliano hayo. Unahitaji maombezi, unahitaji ushauri, tupo kwa neema ya Bwana, tutakusaidia kwa kadri ambavyo Roho Mtakatifu atatupa neema hiyo. Na naomba nikutie moyo ukiwa hapo, tarajia kupona, tarajia kuinuliwa, tarajia kujengwa, tarajia tena kuuishwa katika jina la Yesu. Maana Mungu tunayemtumikia ni Mungu ambaye hana mipaka. Unaweza ukawa Marekani sasa hivi, ukiwa Marekani tarajia uzima. Unaweza ukawa Kenya muda huu, unaweza ukawa Bukoba muda huu wakati unasikia habari hizi, tarajia kuinuka, tarajia kujengwa. Lakini yawezekana uko Dar es Salaam, yawezekana uko Mbeya, yawezekana uko Tanga, yawezekana uko Shinyanga. Tarajia kupona, tarajia kufunguliwa katika jina la Yesu. Na mimi ninakuomba usiogope, hata unapoendelea kuvitazama hivi vipindi, kaa na wagonjwa. Kuna wagonjwa watakuwa wanapona wakati wanasikia tu, wakati wanaona, wanapona hapo hapo walipo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa ninaomba sasa nikukaribishe, na leo nitaanza kwa sehemu tu somo langu ambalo Bwana amenipa kushare na wewe kwa dakika hizi chache, na huko mbele kwa msaada wa Bwana kama ambavyo tutaendelea kukujulisha na kukupa maelekezo. Tutakuwa na mambo mengi na masomo mbalimbali, na kwa namna hiyo tunaamini utaguswa na utabarikiwa sana katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Popote ulipo unaweza ukaitikia amina kubwa kwa Bwana wa mabwana.
Amina.
Karibu sana kwenye kipindi hiki. Kama nilivyosema, ninalo somo la baraka sana, na hili ni somo ambalo limebeba ujenzi kwa washirika wa rika zote. Mshirika mchanga kabisa ambaye ndo anaukulia wokovu anaweza akapata kitu na utarajie kupata kitu. Mshirika wa miaka mingi, una miaka 10, una miaka 15, una miaka 16, una huduma au hauna huduma, tarajia kukutana na nguvu za Mungu kupitia somo hili. Na ni somo gani haswa ambalo nataka nianze kulifundisha siku hii ya leo? Nitakuwa ninasema kwa habari ya maisha ya maombi. Maisha ya maombi ndicho ambacho Bwana amenipa somo hili kwa nguvu, na ninaamini utabarikiwa sana katika jina la Yesu. Na ninayo maandiko ya msingi kati ya maandiko mengi ambayo mengine nitakuwa nakutajia, lakini haya ni maandiko ambayo nitayasoma na utajengwa nayo sana. Maisha ya maombi, kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa kwanza hadi ule wa 7. Kitabu cha Injili ya Luka 18:1 mpaka 8, lakini pia kitabu cha Injili ya Marko sura ya kwanza na ule mstari wa 35, Nasema kwa habari ya maisha ya maombi, na niyarudie tena maandiko ni Luka 18:1-8 na kitabu cha Marko sura ile ya kwanza na mstari wa 35. Na kama una Biblia yako hapo ulipo unaweza ukafungua na mimi tuanze na kitabu cha Injili ya Marko sura hii ya kwanza na ule mstari wa 35. Maneno ya Mungu yanasomeka vizuri namna hii: hata alfajiri na mapema sana akaondoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu akaomba huko. Naomba nirudie tena ndugu mtazamaji wangu ili uweze kuelewa hiki kitu na kikae kwenye moyo wako katika jina la Yesu. Hata alfajiri na mapema sana akaondoka akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu akaomba huko. Mungu Baba muweza wa yote, muumba mbingu na nchi, ninakushukuru kwa ajili ya somo hili, lakini pia ninakushukuru kwa ajili ya watu hawa wengi ambao sasa wanapokea, wanajengwa, wanainuliwa na wanaponywa. Na ni maombi yangu Bwana, kupitia somo hili wabarikiwe, kupitia somo hili waamke, kupitia somo hili wainuke, kupitia somo hili waione neema yako. Kwa ajili ya utukufu wako Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, nimeomba na kushukuru, na useme amina hapo ulipo katika jina la Yesu. Nasema kwa habari ya maisha ya maombi, na nimejenga msingi kupitia kwa Yesu mwenyewe. Kwa Yesu mwenyewe. Wote tunafahamu Yesu alikaa miaka kama 30 na kitu hapa duniani, na ndani ya miaka hii yote na haswa ile mitatu ya huduma kwa sehemu kubwa ilijengwa na nidhamu ya maombi. Yesu alipenda kuomba, Yesu alipenda kujificha, Yesu alipenda kuwa na faragha nyingi. Hata ile miujiza uliokuwa unaiona kwenye huduma yake, maajabu na matendo makuu yaliyokuwa yanafanyika yalitengenezwa na nidhamu kubwa ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini na kwenye hichi kitabu cha Marko kinaonyesha wazi kwamba kumbe Yesu alikuwa na utamaduni wa kutoka asubuhi na mapema, na alitengeneza ratiba vizuri. Kuna wakati alitoka majira ya usiku baada ya kutoka kwenye huduma akaenda kukesha, lakini kuna wakati alitoka asubuhi na mapema akawa na muda wa kuutafuta uso wa Bwana. Na nataka ujue ndugu mtazamaji na mpendwa mzuri ambaye unapokea sasa hivi, nataka ufahamu tunaishi kwenye ulimwengu ambao haujali tena maombi, hauzingatii tena maombi. Tunaishi kwenye kizazi ambacho kinataka mambo makubwa kirahisi rahisi. Tunaishi kwenye kizazi ambacho ni kama ili swala la maombi limepuuziwa sana. Lakini ninamwamini Yesu, kupitia somo hili utainuka tena kwenye eneo la maombi, utajengwa tena na utayaona maombi kwa upana mkubwa katika jina la Yesu. Kwa hiyo wakati naendelea kuyasema haya, mtoto mzuri wa Bwana unayenisikiliza au unayetazama kipindi hiki kizuri cha baraka, tumedanganywa sana, tumedanganywa sana. Sasa hivi wako watu ambao hawataki tena kuwafundisha watu kuomba wenyewe. Wametaka kuwajenga watu kwenye msingi wa kuwaombea ombea. Maombezi ni kitu kizuri, lakini Yesu alianza kwanza na msingi wa kumfanya mtu aombe mwenyewe, awe na stamina ya kuomba mwenyewe. Lakini kizazi kimetaka kubadilisha, kimetaka maombezi tuyapate nafasi zaidi kuliko nafasi ya mtu kuomba mwenyewe. Kwa hiyo mimi nataka nikutie moyo kupitia somo hili na hiki kinachoendelea kwenye hii madhabahu ya moto wa Mungu aliye hai. Tarajia kuinuka tena kwenye uwanja wa maombi kibinafsi. Tarajia kuanza kuomba tena kwa jina la Yesu. Ulikuwa na mikesha, ulikuwa na mifungo yako binafsi imekufa, tarajia tena hiyo vitu kurudi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Unaweza ukasema tena amina kubwa hapo ulipo wakati unapokea muujiza huu mkubwa. Na kwa hiyo Yesu alikuwa na hiyo nidhamu ya kuomba, alikuwa na nidhamu ya kutafuta uso wa Bwana, alikuwa na nidhamu ya kujichimbia, alikuwa na nidhamu ya kujitenga. Na nimekwambia mwanzoni, miujiza kwenye huduma ya Yesu, maajabu, wafu waliokuwa wanafufuka na vitu vingine vilivyotokea kwenye ile kazi ya Kristo Yesu vilijengwa na nidhamu ya kuutaka uso wa Bwana katika jina la Yesu. Na ili tuende vizuri, labda nikupe tafsiri chache za maombi. Nini maana ya maombi? Nini maana ya maombi? Ili tunapoendelea na somo hili la maisha ya maombi uwe na ufahamu mpana kuhusu maombi.
Tafsiri ya kwanza ya maombi. Maombi ni mazungumzo kati ya mtu aliyeokoka na Mungu aliye hai. Mazungumzo kati ya mtu aliyeokoka na Mungu aliye hai. Kitabu cha Isaya ile 1:18. Mazungumzo kati ya mtu aliyeokoka, sio tu watu wote, sio watu wote, lakini ni kati ya mtu aliyeokoka na Mungu aliye hai. Ni mazungumzo. Naweza ukakaa ukaongea na Bwana, na Mungu anapenda watu ambao wanaweza wakasogea na kusemezana naye, wanaweza wakasogea wakaleta hoja zenye nguvu, wanaweza wakasogea wakamwambia mambo kadha wa kadha. Na nataka nikutie moyo katika jina la Yesu. Sisi hatuombi kwa sababu tuna shida, hatuombi kwa sababu tuna changamoto, hatuombi kwa sababu tuna mapito, lakini tunaomba kwa sababu maombi ni sehemu yetu ya ibada, maombi ni sehemu yetu ya ushirika. Nataka nikutie moyo Mtanzania, mtu wa Kenya, mtu wa Uganda, Rwanda, Burundi, Marekani, Amerika, popote pale ambapo unasikia habari hizi njema za ufalme wa Mungu aliye hai, naomba usidanganywe. Kwetu sisi wa Pentekosti, kwetu sisi tuliookoka, maombi ni zaidi ya kumwambia Baba nataka kiwanja, ni zaidi ya kumwambia Baba nataka mke, ni zaidi ya kumwambia Yesu nataka watoto, ni zaidi ya kumwambia Yesu nataka kazi. Kwetu maombi ni mahusiano, kwetu maombi ni ibada. Kadiri tunavyozungumza naye, kadiri tunavyoongea naye, ndivyo ambavyo tunaendelea kumfahamu, tunaendelea kumjua, tunaendelea kuwa na kina naye. Na hapa nimejifunza, ndugu unayenifuatilia popote ulipo, nimejifunza kwenye uwanja wa maombi, sio wote wanaojificha na kuutafuta uso wa Bwana. Kinachowafanya wajifiche na kuutafuta uso wa Bwana ni shida zao. Hapana. Wengine kinachowafanya wajitenge, kinachowafanya wawe na hizo faragha ni ile hali ya kuwa na shauku ya kumjua Mungu, ni ile hali ya kuwa na shauku ya kuwa na ushirika wa kutosha na Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi ninaamini, natamani uame kwenye uwanja wa mahitaji tu peke yake, lakini twende kwenye uwanja wa mahusiano. Yatumie maombi kama uwanja wako, kama mduara wako, kama daraja lako la kuhusiana na Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Na ukitembea kwa viwango hivyo, ghafla utaanza kujiona sasa ni muombaji mwenye maongeo ya kutosha, ni muombaji mwenye ufahamu mkubwa, ni muombaji unayejua unachokifanya, maana umevuka kwenye ile levo ya mahitaji na umeingia kwenye levo ya mahusiano kwa mamlaka ya jina la Yesu. Unaweza ukanisaidia tena kuitikia amina kubwa kwa Bwana wa mabwana. Na kwa hiyo tafsiri ya kwanza, maombi ni mazungumzo kati ya mtu aliyeokoka na Mungu aliye hai. Mungu mwenyewe anasema kwenye Isaya 1:18, anasema njooni tusemezane, njooni tusemezane, njooni tuzungumze, njooni tuongee, leteni hoja zenu zenye nguvu. Huyu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka ufahamu, mwanzilishi, kama maombi yangekuwa ni taaluma, kama maombi yangekuwa ni taasisi, basi taasisi hii imetaasisiwa na Mungu mwenyewe. Mungu ndiye mwanzilishi, Mungu ndiye ambaye anamwita mtu wake kwa habari ya maombi. Maombi hayajaanzishwa na mtume, hayajaanzishwa na mchungaji kama mimi ninavyohubiri hapa, mchungaji Peter Mahenge, hayajaanzishwa na mwalimu, hayajaanzishwa na nabii. Mwanzilishi wa wito sikia kwamba ndio Bwana, tuko tayari kuutafuta uso wako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Askari wa Bwana unayenisikiliza muda huu. Kwa hiyo ya kwanza ni mazungumzo, lakini ya pili, maombi ni kibali kinachompa Mungu nafasi ya kuingilia kati mambo ya watoto wake. Maombi ni kibali kinachompa Mungu nafasi ya kuingilia kati mambo ya watoto wake. Hii ni kama tiketi. Unapoomba, unapofungua kinywa, unapomlingana Bwana, ni kama tiketi ya kumleta Mungu kwenye hicho ambacho unataka kitokee. Unapita kwenye mazingira magumu, unapita kwenye hali mbaya, upo kwenye mapito mazito, upo kwenye vita vikali, unayo tiketi ya kumleta Mungu, unayo token ya kumleta Mungu, na hii si nyingine bali ni maombi katika jina la Yesu. Watu wote walioomba vizuri, watu wote waliojizili na kujiachilia kwa Bwana, kumtaka Bwana na nguvu zake zote, Bwana alitokea katika jina la Yesu. Na mimi naomba na kuombea popote ulipo hapo, Bwana atokee kwenye hiyo hali yako wakati unaendelea kuomba. Bwana atokee kwenye hayo mazingira yako. Bwana atokee kwenye hiyo shida yako. Bwana atokee kwenye hilo pito lako. Lakini ili atokee ni lazima ufungue kinywa we mwenyewe kwanza katika jina la Yesu. Unapofungua kinywa unamleta Bwana, maana maombi ni kibali kinachompa Mungu nafasi ya kuingilia kati mambo ya watoto wake. Injili ya Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 hadi wa 8. Injili ya Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 hadi wa 8. Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Alafu ule mstari wa 8 unajaza mstari wa 7, kwa maana kila ombaye hupewa, atafutaye huona, na abishaye hufunguliwa. Kwa hiyo unapofungua kinywa na kumwambia Baba ingilia kati, na kumwambia Baba njoo kwenye hili, na kumwambia Yesu nataka kuinuka, na kumwambia Yesu nataka ubadilishe mazingira yangu, uwe na uhakika ya kwamba utatoka kwa jina la Yesu. Na naongea sasa hivi na mtu mmoja ambaye alianza kukata tamaa kwenye uwanja wa maombi, labda umeomba kwa muda mrefu na ni kama giza limetanda, ni kama hakuna kitu kinatokea. Nataka nikwambie kishindo kinakuja. Endelea kuomba kwa jina la Yesu. Matokeo yanakuja, madhihirisho yanakuja, maana maombi hayajawahi mtupa muombaji, maombi hayajawahi msusa muombaji, hayajawahi mbeza muombaji. Kila mahali ambapo watu wa Mungu waliomba au mtu wa Mungu aliomba, kuna kitu kilitokea. Na mimi ninaamini kupitia maombi yako kuna kitu kinaenda kutokea. Kama unakubali, sema amina kubwa katika jina la Yesu. Kwa hiyo ni kibali kinachompa Mungu nafasi ya kuingilia kati mambo ya watoto wake. Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 hadi wa 8, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila ombaye hupewa, atafutaye huona, na abishaye hufunguliwa. Lakini Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 13 hadi wa 14, Biblia inasema, nanyi mkiniomba neno lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Alafu mstari wa 14 unajaza tena pale, mkiniomba neno lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya. Kwa hiyo unaweza ukaona hiki ni kibali. Unapoomba unampa Mungu kibali cha kuingilia kati hayo ambayo unapitia, hicho ambacho unatamani kitokee. Na mimi ninaamini kama utaendelea kuyafanya maombi kuwa maisha yako, kama utaendelea kuyafanya maombi kuwa utamaduni wako, kuna kitu Mungu anakwenda kufanya kikubwa sana katika jina la Yesu. Yawezekana umekatishwa tamaa na mazingira. Yawezekana umekatishwa tamaa na ile hali yako ya mifungo mingi. Umefunga 40 za kwako mwenyewe, 40 za kanisa, 7 za kanisa lako, 8, 21, 3 kavu, lakini ni kama hakuna kitu kile. Maombi ni akiba. Unaweza ukaomba sasa ukaona hakuna kinachotokea. Lakini kuna watu wako leo, wengine unawafahamu, hata wewe mwenyewe unaweza ukawa shahidi. Kuna mambo unayamiliki leo ni matokeo ya maombi yako ya miaka 10 iliyopita, matokeo ya maombi yako ya miaka 5 iliyopita, miaka 7 iliyopita. Wengine ambao mmetembea na Mungu kwa muda mrefu, kuna vitu mnavimiliki leo lakini mliviomba miaka hata 30 iliyopita. Kwa hiyo usikate tamaa, endelea kuomba kwa jina la Yesu. Usitishwe na hali yoyote, usitishwe na mafundisho ya ajabu ajabu. Maombi ni tabia yako, maombi ni kielelezo chako, ni utambulisho wako kwa jina la Yesu. Kwa hiyo ni kibali kinachompa Mungu nafasi ya kuingilia kati mambo ya watoto wake. Na nisogee kidogo mbele, niongeze tafsiri nyingine ya pili ya nini maana ya maombi. Tafsiri nyingine ya pili, nini maana ya maombi? Na hapa nitakaa kidogo. Maombi ni vita. Maombi ni vita. Maombi ni vita. Nataka ufahamu hilo, uelewe hilo kwamba maombi ni vita. Ni vita, tena vita kweli kweli. Na ndio maana utakubaliana na mimi mtumishi wa Mungu, rafiki yangu mzuri mpendwa, ambaye unanisikiliza ukiwa hapa na unanisikiliza ukiwa mbali pale, nataka ufahamu maombi ni vita. Sikiliza, tunaishi kwenye dunia ambayo shetani ameyafanya mambo mengine yote yawe rahisi. Leo hii kucheza mziki ni rahisi tu, kucheza mziki ni rahisi, kuimba ni rahisi. Na mimi sisemi watu waache kuimba, maana kuimba, kusifu, kuabudu ni sehemu ya imani yetu na wokovu wetu.
Lakini adui ameruhusu kirahisi hata mambo mengine kufanyika. Ile eneo la maombi limekuwa na mapambano makali. Kizazi hakitaki tena kuomba. Kizazi kinataka vitu laini laini. Kizazi hakitaki tena kujificha. Kizazi hakitaki tena kujitenga. Mimi natamani usiwe miongoni mwa watu wao, bali uwe miongoni mwa watu ambao wako tayari kupambana na kumlingana Bwana, wako tayari kupambana na kusema na Bwana, wako tayari kupambana ili Bwana awatumie, wako tayari kupambana ili wawe na faragha zao, wako tayari kupambana ili wawe na muda wa kuongea na Mungu aliye hai. Na ninakuombea uwe ni wewe kwa jina la Yesu, pamoja na mazingira magumu, pamoja na uchovu, pamoja na uzito, pamoja na hali ambazo hazimpi Mungu utukufu kwenye eneo hili la maombi, lakini kwa somo hili na kwa sauti hii ya Mungu kwenye maisha yako, shinda kila hali ulionayo kwa jina la Yesu. Kama ni usingizi, kama ni hali ya kuchoka, kama ni hali ya kuzimia, kama ni hali ya kufa imetanda kwenye maisha yako, ninaikataa kwa jina la Yesu, ninaibomoa kwa jina la Yesu. Walikuzuia usiombe usiku, walikuzuia usiwe na mifungo yako mwenyewe, walikuzuia usiwe na faragha zako mwenyewe. Wakati nalisema somo hili hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kuombea kuinuka tena, na kuombea kutoka kwenye hilo gereza, na kuombea kutoka kwenye hivyo vifungo, na kuombea kutoka kwenye hayo mazingira, ili Bwana akutumie kwa ajili ya utukufu wake. Sema amina, shujaa wa Bwana. Kwa hiyo maombi ni vita, na Mtume Paulo anaweka wazi kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 5. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 5, lakini pia kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi wa 12. Haya maandiko acha niyasome, yatakusaidia sana. Ni vita, ni vita. Na kama unataka kuomba kwa viwango vya juu, kubali kupigana vita. Kubali kukaa kwenye uwanja wa vita kama kweli unataka kusimama na umuone Bwana kwenye uwanja huu wa maombi kwa jina la Yesu. Wakorinto wa pili sura ile ya 10 mstari wa 3 hadi wa 5. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, maana ingawa tunaenenda katika mwili, sawa, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu sisi si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Silaha za vita vyetu sisi si za mwili, tunaenenda katika mwili, tupo kwenye umwili, lakini linapokuja swala la vita vyetu katika ulimwengu wa roho hatufanyi kwa jinsi ya mwili. Anaendelea, bali zina uwezo katika Mungu, yani katika roho, katika Mungu hata kuangusha ngome. Mstari wa 5, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kumbe maombi ni vita, na Mtume Paulo anatoa itifaki vizuri sana, anatuwekea msingi mzuri sana. Haya mambo anayaongea kwa kanisa la Korinto, lakini pia ameyaongea kwa kanisa la Efeso. Wakati wao wanawaza kupigana mwilini, wanawaza kushindana mwilini, wanawaza kupambana mwilini. Na mimi nikuombe kwa jina la Yesu, unapolisikiliza hili somo la maisha ya maombi, na haswa kwenye tafsiri ya tatu ya kwamba maombi ni vita, usigombane na watu mwilini, usiwanyoshee watu, usiwanyoshee watu vidole, usiwachukie watu. Ni uchanga kiroho. Si tuna uwanja wetu wa kupambana, tuna eneo letu la kumweleza Bwana mambo yetu. Wala huna sababu ya kuzushia watu, yule mchawi nimeona ni mchawi, si nimeona kafanyeje, yule si ni mnani, yule si ni nani. Huo ni uchanga, maana tunalo eneo la kupigana vita vyetu, na hilo eneo linaitwa ulimwengu wa roho. Vita vyetu zina nguvu katika Mungu, sio katika mwili, katika Mungu, kwa kiwango cha kuangusha ngome. Zina nguvu katika Mungu kwa kiwango cha kuharibu uchawi. Zina nguvu katika Mungu kwa kiwango cha kufungua anga. Na hapa anga sio anga tu la kanisa lako, silaha za vita vyetu, mafuta tuliyopakwa na Mungu Roho Mtakatifu yana uwezo ya kufungua hata anga la maisha yako tu binafsi kwa jina la Yesu. Maana unalo anga la maisha yako binafsi, na kuna wengine maanga yao yamefungwa, hawaoni nuru, wanafanya vitu vingi lakini matokeo ni madogo. Wanajaribu kile, anaingia kwenye biashara hii, Wengine wapo kwenye huduma kama mimi, lakini kwa sababu anga lake limejaa giza, anga lake limejaa kuta, anga lake limejaa viambaza, anashangaa mbona ni kama napiga mark time, anashangaa mbona ni kama siendi mbele, anashangaa mbona jitihada zangu ni kubwa, mbona bidii yangu ni kubwa, lakini matokeo hayafanani. Nakwambia katika jina la Yesu, rudi katika ulimwengu wa roho, fanya vita, utoke hapo kwa jina la Yesu. Rudi katika ulimwengu wa roho, mwite Bwana. Na Daudi anatutia moyo vizuri sana. Anasema vita sio vya kwetu, vita ni vya Bwana. Kazi yetu sisi ni kumwita huyo Bwana wa vita ili aweze kupigana katika jina la Yesu. Na mimi ninaamini kupitia somo hili la maisha ya maombi, Bwana anaenda kupigana hiyo vita yako. Kama utasimama kwenye uwanja wa maombi, Bwana anaenda kuangusha hivyo viambaza, Bwana anaenda kuangusha hiyo mipaka, Bwana anaenda kuangusha hiyo hali ulionayo, lakini Bwana anaenda kulimeza hilo giza kwa jina la Yesu. Wengine giza limetanda kwenye familia, giza limetanda kwenye biashara, giza limetanda ndani ya kanisa, giza limetanda kwenye huduma, giza limetanda kwenye taaluma yako, giza limetanda kwenye maono yako. Na kwambia kwa silaha na kwa mafuta tuliopakwa na Bwana, naona neema kubwa kwa jina la Yesu. Naona hizo nguzo, naona hizo kamba, naona hiyo minyororo ikikatika kwa jina la Yesu. Na haya yanaenda kutokea kama utaitumia hekima ya kurudi tena katika ulimwengu wa roho. Sema amina, mtoto wa Bwana. Kama utarudi tena katika ulimwengu wa roho, uwanja wetu wa kumlingana Bwana, uwanja wetu wa kumwambia Bwana. Na kule kwenye kitabu cha Waefeso, Mtume Paulo anaijaza hii tafsiri ya maombi ni vita vizuri. Kwenye kitabu cha Waefeso ile sura ya 6 mstari wa 10 hadi wa 12 anasema ingawa tunaenenda katika mwili, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Tunaenenda katika mwili, tunatembea katika mwili, tunaishi katika mwili, lakini vita hatufanyi kwa jinsi ya mwili. Na ndio maana sisi ni makosa kutukanana na watu, ni makosa kushikana mashati, ni makosa kugombana, ni makosa kuchukiana, maana hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Hatumlingani Bwana kwa jinsi ya mwili mwili tu. Lakini Mtume Paulo kwenye kitabu cha Waefeso anajaza vizuri pale, anasema nyinyi, sikiliza, vita vyenu vipo kule katika ulimwengu wa roho. Na kule anajaribu kutoa watu ambao tunapambana nao katika ulimwengu wa roho. Anasema mnapambana na falme moja, mamlaka mbili, wakuu wa giza tatu, na majeshi ya pepo wabaya. Wapi? Katika ulimwengu wa roho. Sasa mamlaka, wafalme, majeshi ya pepo wabaya, wakuu wa giza, hauwezi ukapambana nao kwa mashoka haya, mashoka yetu. Hauwezi ukapambana nao kwa mapanga haya, mapanga ambayo yametengenezwa na mwanadamu. Hauwezi ukapambana nao kwa rungu lililotengenezwa na mwanadamu. Lakini haya yote tunaweza tukayashinda kama tutarudi kwenye uwanja wa maombi, ulimwengu wa roho, kwamba Baba, hivi viambaza, Baba, hizi ngome, Baba, hizi falme, kwa mafuta ulionipaka zinaanguka kwa jina la Yesu. Na hapa ninakuombea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yawezekana zimesimama kuta kwenye biashara, yawezekana zimesimama mamlaka za giza zinazokutesa kutoka kwenye familia yako. Unayo mafuta kwa jina la Yesu, unayo neema, unacho kibali, unazo nguvu kwa jina la Yesu. Na kama ulikuwa umekata tamaa kwenye hili eneo la kusimama na kuanza kumlingana tena Bwana, mimi ninakuombea mafuta mapya na kuombea neema mpya hapo ulipopokea kwa jina la Yesu. Pokea nguvu mpya, pokea tena ujasiri mpya, pokea kuinuka tena na urudi kwenye uwanja wa vita. Na wakati unarudi kwenye uwanja wa vita, hakuna ngome, hakuna uchawi, hakuna uganga utakao kuzuia. Kama unaamini sema amina kubwa kwa Bwana wa mabwana kwa jina la Yesu. Kwa hiyo maombi ni vita, ni vita. Na mimi ninaiombea dunia, sio tu Tanzania, naiombea dunia, Wapentekoste, walokole, watu wa Mungu dunia nzima, popote mlipo, na waombea neema ya kurudi tena kwenye uwanja wa vita, ya kurudi tena kupambana. Na tumetiwa moyo, vita sio vya kwetu, vita ni vya Bwana. Kazi yetu sisi ni kumwita tu Bwana wa vita, kwamba Baba, kwenye hili pigana, Baba, kwenye hili simama, Baba, kwenye hili limekuwa zito, Baba, kwenye hili mimi siwezi, Baba, kwenye hili nimeomba mwenyewe, lakini ni kama sioni kitu. Zamu hii nataka uingilie kati mwenyewe. Mungu ni mwaminifu, ataingilia kati hilo, ataingilia kati hilo kwa jina la Yesu. Na hata sasa hivi ninavyoongea na wewe, una vita ofisini, una vita nyumbani, una vita kwenye biashara, una vita kwenye eneo la kazi. Baba yangu nayemtumikia kwenye hii madhabahu ya moto, kwenye hii madhabahu ya uamsho, nayemtumikia huyu Mungu aliyeniita, anakutoa kwenye hiyo vita kwa jina la Yesu. Lakini nataka nikwambie pia, anaimarisha misuli yako, anaimarisha stamina yako, anaimarisha viwango vyako vya rohoni, ili unaposimama kwenye uwanja wa vita upambane bila kuogopa, upambane ukiwa na uhakika ya kwamba lazima nitoke, ukiwa na uhakika ya kwamba lazima nishinde. Kama unakubali tena, sema amina kubwa, na unaenda kutoka kwa jina la Yesu. Kwa hiyo ni vita, ni vita. Maombi ni vita, ni vita, lakini vita ambayo tayari tumehakikishiwa kushinda na zaidi ya kushinda kwake yeye aliyetupenda, yani Kristo Yesu. Lakini kule kwenye kitabu cha Waibrania, kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 19, Biblia inasema watashindana nawe lakini hawatakushinda. Kumbe wanaweza wakashindana, wanaweza wakapambana. Wameruhusiwa kushindana lakini hawajaruhusiwa kushinda. Wameruhusiwa kukuchallenge lakini hawajaruhusiwa kukupoteza. Ukipotea umetaka wewe, lakini tuna mafuta ya kupoteza chochote kile. Wanaweza wakaja makumi elfu, wanaweza wakaja mamia, wanaweza wakaja kwa idadi yoyote, kwa njia yoyote katika ulimwengu wa roho. Nataka nikwambie, umepakwa mafuta kwa jina la Yesu. Umepakwa mafuta wewe, umepakwa mafuta wewe, umepakwa mafuta wewe, usijidharau. Umepakwa mafuta wewe, usijione mnyonge. Umepakwa mafuta wewe, usitembee kichwa kiko chini. Hapo ulipo, hii ni saa ya kuamka. Amka tena, anza kuomba. Amka tena, anza kumlingana Bwana. Amka tena, anza kujificha ili uone ushindi wako kwa jina la Yesu. Usiogope. Kuogopa pia ni dalili ya kushindwa vita. Kuogopa pia ni dalili ya kurudi nyuma kwenye uwanja wa vita. Kuogopa ni dalili ya kumpa nafasi adui, kwamba adui, kwenye mazingira haya we umeshinda, kwenye mazingira haya mimi siwezi tena. Lakini nataka nikwambie, na hii ni lugha ya kivita. Haya ni maneno Yesu anaongea, hii ni lugha ya kivita. Sisi watoto wa Mungu ni majasiri kama simba. Hii ni lugha ya kivita. Sisi ni majasiri kama simba. Mungu anatutambua hivyo, tumetengenezwa hivyo, tumefinyangwa hivyo, tumewekwa kwenye mizani hiyo, tumewekwa kwenye mlingano huo. Sisi ni watu wa vita, ni watu wa vita, na tumehakikishiwa kushinda kwa jina la Yesu. Mwingine sasa hivi anaweza kusema, Pastor, wewe haujui tu, ili eneo unalofanyia biashara lina uchawi usiokuwa wa kawaida. Sikiliza, wewe umembeba mchawi kuzidi wachawi wote kwenye hii dunia kwa jina la Yesu. Uliyembeba ndani anameza vyote. Miasha pastor, wewe hujui tu, lakini nyumba niliyopanga, tena mama mwenye nyumba mwenyewe, ninalogwa, ninafanyeje? Natamani kuhama. Sikiliza, ukitaka kuhama umetaka mwenyewe, lakini wewe unayo mafuta ya kuhamisha watu kwa jina la Yesu. Unayo mafuta ya kuhamisha madhabahu. Unaweza ukatangaza kwamba kwenye mtaa wangu huu wa Manyara, sijui Tegeta, sijui Bonyokwa, Kimara, Tabata, Mwanjelwa kule Mbeya, kule Nyegezi Mwanza na maeneo mengine yote yanayofanana nayo, kama kuna mazingira yaliyo kinyume na mapenzi ya Bwana, unayo mafuta ya kubadilisha, unayo mafuta ya kuvuka kwa neno hili na kuomba. Hauna sababu ya kuhama, hauna sababu ya kuondoka. Tulia hapo kusudi la Bwana liweze kutimia kwa jina la Yesu. Sema amina, shujaa wa Bwana, mahali popote ulipo. Kwa hiyo maombi ni vita, ni vita. Na mimi niwaambie ndugu zangu, kama kuna eneo tunahitaji neema sisi walokole, na sio Tanzania peke yake, walokole duniani kote, kwenye eneo la maombi bado hatujafanya vita, hatujafanya vita. Na kwa sababu bado hatujafanya vita, ndiposa sasa unaweza ukaona hata makanisa yetu hatuna kasi hiyo, hatuna nguvu hiyo. Lakini mimi namuomba Bwana kupitia somo hili la maisha ya maombi, turudi tena kwenye uwanja wa maombi. Hata alfajiri na mapema Yesu akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Hapa anajiuliza, Yesu alikuwa Mungu kwa 100%, lakini alikuwa na nidhamu ya kuomba, Alikuwa na nidhamu ya kujitenga, alikuwa na nidhamu ya kujificha. Ndugu yangu mpendwa, ndugu yangu mpendwa, sikiliza, usitake vitu vyepesi, alafu usikubali kujengwa kwenye mfumo wa kuombewa ombewa, lakini tamani kujijenga kwenye mfumo wa kujitegemea mwenyewe na kumtaka Bwana na nguvu zake zote. Kibinafsi utafika mbali sana, utafika mbali sana. Kuna wakati tumekuwa wanyonge, kuna wakati adui ametuendesha, kuna wakati adui katuvuruga vuruga kwa sababu ya hiyo hali ya kutaka kubebwa bebwa na maombi ya watu. Sikiliza, au unaowategemea nao wana shida zao, au unaowategemea wakuombee wana mapito yao, unaotegemea wakuombee wana changamoto zao. Lakini unaweza ukakata rufaa kupitia somo hili la maisha ya maombi kwamba kuanzia sasa nasimama na naanza kuomba mwenyewe kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa nasimama na ninarudi kwenye mifungo yangu. Kuanzia sasa nasimama na ninarudi kwenye mikesha yangu binafsi. Kuanzia sasa nasimama, yale maombi yangu ya asubuhi na mapema kabla sijaondoka kwenye malango ya nyumba yangu, yale maombi yanarudi. Lakini yale maombi yangu ya usiku wa manane yanarudi tena, maana nimekubali kusimama kwa jina la Yesu. Ni maombi yangu ninapojenga msingi huu wa somo hili la maisha ya maombi. Maombi yasiwe tukio kwako, maombi yasiwe dharura kwako, maombi yasiwe ni jambo la miemko, misisimko, lakini ni maombi yangu. Maombi yawe ni maisha yako. Omba wakati wa amani, omba wakati wa vita, omba wakati wa utele, lakini omba hata nyakati ambazo hauna chochote. Na watu wa hivyo wamekomaa wakiwa maji, na maombi ni maisha yao katika jina la Yesu. Mungu akupe neema ya kuamka tena. Mungu akupe neema ya kuomba tena. Mungu akupe neema ya kusimama tena. Mungu akupe neema ya kujificha tena. Mungu akupe neema ya kujiona kabisa kwamba nimepakwa mafuta ya kuomba, nimepakwa mafuta ya kumsogelea Bwana, nimepakwa mafuta ya kujificha katika jina la Yesu. Na napoyatamka ya maneno, napoyasema ya maneno, kama kuna minyororo, kama kuna kamba, kama kuna mikatari, kama kuna kifungo kiliondoa shauku ya wewe kuomba, kiliondoa mzigo wewe kumtafuta Bwana, hicho kifungo kianze kukuachia hapo. Na wakati nasema haya, kinakuachia kwa jina la Yesu. Unafunguka hapo kwa jina la Yesu. Ulizuiwa kwenye hema yako, ulizuiwa ulimwengu wa roho, ulizuiwa katika ulimwengu wa mwili. Chochote kilichokuzuia na kiamuru kikuachie kwa jina la Yesu, kikuachie kwa jina la Yesu, kikuachie kwa jina la Yesu. Ninautuma moto tena, na utuma moto tena, na utuma uamsho tena, na ituma neema tena. Roho wa neema na maombi amwagwe kwenye nyumba yako. Roho wa neema na maombi anamwagika kwenye moyo wako, kwenye moyo wako. Mama unayesikia, baba unayesikia, kwa jina la Yesu, kijana, binti, mzee, mtoto, popote unapoitazama sauti, kuisikia sauti na kuyatazama mambo haya makubwa kutoka kwenye madhabahu ya Bwana, kwa jina la Yesu, amka tena, amka tena, amka tena, amka tena. Naongea na mwanamke mmoja mwenye njaa ya kuamka na kuombea kuamka. Amka kwa jina la Yesu. Kwenye eneo la maombi, tupa blanketi, tupa shuka, simama tena kwa jina la Yesu. Namuombea mwanaume mmoja aliyekuwa amekata tamaa. Ilifika mahali hauwezi ukaomba asubuhi, hauwezi ukaomba dakika 10, hauwezi ukaomba dakika 15. Ni majira ya kuamka. Unaamka, pokea neema ya kuamka, pokea neema ya kusimama kwa jina la Yesu, pokea neema ya kutembea tena kwa viwango vya juu kwenye eneo la maombi kwa jina la Yesu. Yawezekana ulikuwa umejiona ya kwamba maombi yangu hayana matokeo. Nataka nikwambie, umepakwa mafuta, maombi yako ni ya shabaha, maombi yako yana matokeo, maombi yako yana madhihirisho. Usikate tamaa kwa jina la Yesu. Baba, asante Mungu mwema, ninakushukuru kwa neema hii kubwa kwa watoto wako hawa. Napoendelea na somo hili la maisha ya maombi, na ninajua Baba umenipa vitu vingi kwenye eneo hili la maombi. Umeweka mambo mengi, umeniandaa kwa mambo makubwa sana. Naomba neema yako Mungu Roho Mtakatifu kwa mtu huyu, kwa mtu huyu. Napoenda kwenye session ya pili kwa habari ya maombi, mpe neema. Tutapokutana kwenye session ya pili ya somo hili la maisha ya maombi, tukutane naye akiwa amejengwa, tukutane naye akiwa na ushuhuda. Na kwa sababu nimetoa namba zangu, na ninakuomba kwa sababu nimetoa namba na nimetoa hizo namba ili tupokee shuhuda. Baada ya Mungu kutendea jambo kwenye eneo la maombi, umeanza kuomba tena, umeanza kuona uamsho, usisite kunipigia simu, na hii inatia moyo sana.
Sana mchungaji, na namba zinapita hapo kwenye skrini yako, unaona hapo kwenye skrini yako chini hapo namba zinapita hapo. Nipigie simu kwamba pastor, nilikuwa siwezi kuomba lakini Bwana amenisaidia, sasa ninaomba tena. Pastor, ile mikesha yangu sasa imerudi tena. Pastor, ile mifungo yangu tayari imerudi tena. Pastor, kuna vitu vilikuwa vimenifunga lakini kupitia somo la maisha ya maombi nimeinuka na nimepona katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana, na neema ya Bwana ya maombi iendelee kuwa juu yako. Tuonane kwenye kipindi kijacho katika jina la Yesu.